Kikao hiki ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambalo analitoa au alilitoa wakati anapokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba taasisi zote ambazo zimeguswa na ukaguzi ni lazima waende wakatafakari na wajibu hoja za ukaguzi. Kwa hiyo na nyinyi serikali ya mitaa na halmashauri ya Tarime DC, leo tuko kwenye baraza maalum la hoja za ukaguzi kwa mwaka 21 2022. Kwa hiyo ninakupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe na baraza lako kwa kuita kikao hiki ili kuweza kujadili hoja za mkaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Tarime, Halmashauri ya Wilaya ya Tarime ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha kwenye hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2022, ikiwa ni mfululizo wa miaka mitatu sasa. Hati hizo zinaonyesha namna ambavyo wewe mwenyekiti, baraza lako na watendaji wetu wakuu wa idara na management yote kwa ujumla mnavyodhibiti mifumo mizuri na usimamizi wa miradi, mapato, lakini maagizo ya serikali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongezeni sana kwa kupata hati safi kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo baraza la madiwani linao wajibu wa kuendelea kuisimamia management ipasavyo na kuhakikisha kuwa mwakani tunapata hati safi tena kwenye hesabu za 2022 2023. Tarime oye! Waheshimiwa madiwani oye! Lakini sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti yenu nimeisoma ya ukaguzi. Ukaguzi uliofanyika hapa nimeusoma na ninayo machache ambayo nitayasema. Moja, napenda nizungumzie kuhusu matokeo ya ukaguzi kwa mwaka 2021 2022 kama ifuatavyo. Eneo la kwanza la ukaguzi linaangalia namna gani baraza lilivyotekeleza maagizo ya kamati ya Bunge. Na katika hilo kulikuwa na maagizo matano ya kamati ya Bunge inayosimamia serikali za mitaa yaliyotolewa tarehe 15 mwezi wa 10 2016 na tarehe 15 mwezi wa 3 2019. Halmashauri katika maelekezo hayo matano au maagizo hayo matano ya kamati ya Bunge imetekeleza maagizo mawili. Agizo moja limepitwa na wakati na maagizo mawili hayajatekelezwa. Hivyo basi nitoe wito kwa baraza hili kuweka mkazo na kuweka utaratibu wa kuisimamia management kuhakikisha kwamba maagizo haya mawili ya kamati ya Bunge yanatekelezwa. Unajua kule bungeni mimi katibu tawala na wataalamu wangu wa RS ndio tunaoenda kule bungeni. Kabla hatujaongea yoyote, wanatuhoji katika mkoa wako maagizo yaliyotolewa 2021 2022 yaliyotekelezwa kadhaa, ambayo hayajatekelezwa idadi kadhaa. Tupe majibu kwanza ya maagizo yale, halafu ndio tuanze ukurasa mpya. Sasa mkurugenzi, naomba usinipe kazi ngumu, haya mawili yapitiwe vizuri. Kama hayana majibu sahihi, basi tushirikishane kabla hatujaenda kwenye awamu nyingine. Lakini kwa mwaka wa fedha 2021 22 halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuwa na hoja 69 za ukaguzi. Hoja 8 sawa na asilimia 11.6 zimefungwa. Hoja 44 sawa na asilimia 63.8 ziko kwenye utekelezaji. Hoja 2 sawa na asilimia 2.9 zimepitwa na wakati, na hoja 15 sawa na asilimia 21 hazijatekelezwa. Hoja ngapi? 15. Wenzenu wa Tarime TC wana hoja zisizotekelezwa 4. Kwa hiyo nyinyi mna hoja nyingi sana. Kwa hiyo ninalielekeza baraza hili la madiwani ambalo ndilo mna wajibu wa kuisimamia halmashauri na kuisimamia management ya halmashauri hii Kuweka mpango mkakati au kuandaa mpango mkakati au mpango kazi utakaohakikisha hoja 16 zilizobaki zinafanyiwa kazi tena kwa wakati. Lakini pia iwe ajenda yetu ya kudumu kabla ya kikao rasmi cha kisheria, kwanza mpitie hoja zile, alafu ndio mnaendelea na mambo mengine. Kwa kufanya hivyo, tutawabana watumishi wazembe ambao wanazalisha au hawataki kujibu hoja kwenye idara zao. Lakini pia wale ambao wanazalisha hoja, msisite kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu na kanuni za utumishi wa umma, ili siku nyingine wasizalishe hoja mpya. Nimeshaeleza kuhusu maelekezo yale ya kamati ya Bunge mfanye kitu gani. Lakini nalielekeza pia baraza la madiwani kusimamia ujenzi wa uzio na mapungufu mengine kwenye kituo cha afya Muriba, pamoja na kukagua utekelezaji wa ujenzi wa choo na kichomea taka kwenye zahanati ya Kimusi. Kwa hiyo management, nafikiri mkurugenzi, ili wala uhitaji kusimamiwa na baraza la madiwani, litekeleze ili mapema iwezekanavyo. Lakini nitoe rai kwenu kuhakikisha kuwa utekelezaji wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inakuwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vya kisheria kama ambavyo nimetangulia kusema, na miradi ya maendeleo. Rai yangu ni kuwataka waheshimiwa madiwani kusimamia halmashauri yenu. Miradi yote ambayo haikamiliki kwa wakati inakamilika kwa wakati. Miradi yote viporo ambayo inahitaji mapato ya ndani ya halmashauri yenu iweze kuelekezwa kule. Na nyie mna tahafifu ya maisha kwa sababu mnakusanya zaidi ya bilioni 8. Kama mnakusanya bilioni 8, mnao uwezo wa kutenga fedha za ndani kwa mujibu wa sheria ili kusiwe na miradi viporo. Lakini katika swala la miradi ya maendeleo, wataalamu wetu pia muwasimamie, wanatukwamisha. Fedha inakuja lakini inakaa miezi 3 kwenye akaunti, unaambiwa anatafutwa mhandisi akapime. Halafu mhandisi akishaenda kupima akasema sasa go ahead, unaambiwa afisa manunuzi naye ni tatizo. Mchakato wa manunuzi wa muda mrefu. Mara nyingi kwenye halmashauri injinia, manunuzi ni watu ambao wanatusumbua sana. Sasa na hapa pia natoa maelekezo, na nyinyi wakuu wa idara mnanisikia. Na mimi ni mkaguzi mzuri wa miradi ya maendeleo na nitakagua mradi kwa mradi. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Sasa madiwani wasimamieni hawa. Miradi ya maendeleo isipotekelezeka kwa wakati, muathirika wa kwanza ni mwananchi. Uongo kweli? Muathirika wa pili ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunasimama, ujasiri wetu, tunatamba mbele za watu kama tumewafanyia maendeleo wananchi. Halafu muathirika wa tatu ni diwani, maana huwezi kushinda uchaguzi kama miradi yako ni magofu kwenye eneo lako, utawaambia nini wapiga kura wako? Lakini muathirika mwingine ni mbunge, na mbunge wa hapa ni Tarime vijijini, sio? Mbunge wa hapa si Mwita Waitara, na mimi nilimhakikishia hata lia tena. Hana sababu ya kulia kwa sababu mimi nipo, serikali ya Rais Samia ipo. Kwa hiyo tutamfuta machozi. Kumfuta machozi ni kutekeleza wajibu wetu kwa upande wa serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi tunaowahudumia tunawahudumia vizuri tena kwa wakati. Tukifanya hivyo tunagombana na mbunge? Tukifanya hivyo tutagombana na madiwani? Tarime oye! Mbunge oye! Kwa hiyo tushirikiane na mbunge wetu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na usimamizi wa miradi ya maendeleo. Mbunge atakuwa mkali akiona miradi haifanyiki, akiona kuna ubabaishaji, kwa sababu ataona wewe unalenga kumfanya asishinde tena. Kwa hiyo wataalamu, tusigombane na wanasiasa, tufanye kazi zetu vizuri, tusimamie miradi vizuri, Ili ikitekelezeka hawa madiwani na waheshimiwa wabunge tunapokutana kwenye vikao, wawe kazi yao ni kuwapongezeni kwa kazi mnayoifanya. Wilaya hii imetengewa bilioni 7.5, si ndio? Bilioni 7.5. Lakini pia madiwani, ninatoa ushauri kwenu kwa sababu nyie ndio wenye uamuzi wa hiyo CSR. Zamani kabla sijawa mkuu wa mkoa wa Mara, nilikuwa nasikia watu wanagombania ulaji kwenye CSR. Na wakuu wa mikoa walipojaribu kuingia pale ili kunusuru mambo, mlikuwa wakali kweli kweli na mkagombana nao kweli kweli. Sasa ninaamini nimekuwa namuuliza mwenyekiti, utaratibu sasa hivi ni utaratibu bora? CSR lazima iletwe kwenye baraza la madiwani, ijadiliwe, ipitishwe bajeti yake ili iende ikatekelezwe. Na wajibu wa serikali ni kuangalia kule mlikokubaliana iende, kweli imekwenda? Au wewe diwani umejigeuza supplier wa cement alafu cement haikufika? Na wewe lazima tushughulike na wewe. Maana ukijigeuza mkandarasi alafu mradi hauendi, unataka mimi nikuchekee? Inawezekana? Na uzuri wa watu wa Tarime ni watu wa wazi na wa kweli. Watu wa Tarime na watu wa Mara ukitaka kugombana nao uwe ni mtu ambaye umepindapinda namna hii. Lakini kama ni mtu umenyooka, watu wa Mara wanapenda viongozi walionyooka. Kwa hiyo mwenyekiti, CSR umeizungumza hapa, changamoto yake kwamba fedha ile inachelewa na miradi haitekelezeki kwa wakati. Nitawaita wale watu wa mgodi, nitawaita na nyie management ya hapa ili tuweke utaratibu, watoe fedha kwa wakati na miradi itekelezeke kwa wakati. Kwa sababu CSR sio hisani ya mgodi, bali ni sheria ya nchi inayoelekeza kuwepo kwa CSR. Kwa hiyo ni lazima watekeleze wajibu wao kwa wakati. Lazima angalau kwa mwaka katika hiyo CSR tuwe na miradi mikubwa miwili ya kimkakati, halafu nyingine ndio tuna gawana gawana ili kila kata ifanye nini? Ifike. Mwakani tunasema miradi miwili tena kata fulani au kata mbili mwaka huu, miradi mikubwa.